Karibu Tuzo Online.
Tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Kanyoa ndevu mwaka huu,
Kashachoka, kashachoka.
hana mpango wa kuongeza.
Kashachoka na sindano.
Amechoka sindano,
Sindano.
amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyoachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake ulisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Ndio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu angekuwa anafanya kama yale aliyoyafanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa
Isimalizie, inatosha.
mamae. Tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo.
Vijiko vitatu vya hasara.
Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu, hebu simama kidogo.
Simulizi ni nyingi, lakini simulizi zenye mvuto na kusisimua ni chache.
Wamesajili wachezaji wa umri kama huyu mzee.
Ni simulizi ya ligi kuu ya NBC.
Mpaka wanalala kwenye benchi. Mpaka wanalala usingizi kwenye benchi.
Funga mkono babu.
Huyu ndio Aziz Ki huyu. Huyu ndio Chama huyu.
Sasa mchezaji kama huyu sisi hatufungaji. Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi, alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
Young Africans wakiwa wenyeji wakiikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwa wanazitaka alama tatu dhidi ya Tabora United ambayo sio tu kwamba inasaka ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, bali inatafuta walau goli la kwanza dhidi ya Young Africans.
Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni. Jana Chikola alikuwa anaweka tu. Mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza eh?
Miguel
Tupate burudani kidogo.
Kazi na dawa.
Na mimi nilambe asali.
Ndio yenyewe.
Gamondi, Master Gamondi,
Muulize pasi milioni kwa siku mara ngapi?
wananchi wakimuita hivyo. Adise Makian
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii.
Wanapenda vitamu.
Eh? Penda vitamu eh? Yanatokea puani.
Yakuba Koni, nini atafanya dhidi ya wajili
Wanafungwaje? Wanafungwaje?
Wanapenda vitamu.
Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza.
Tabulele.
Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
wake wa zamani? Karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Uwanja ni Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Khalid Aucho mapema kabisa yuko chini
Mmefaidi kumbe.
baada ya kuchukua ndivyo sivyo na nyota wa zamani wa Yanga Eric Ebeneza.
Mmelambishwa asali, mmefaidi. Tamtam baba. Lakini mmelamba tatu. Ndugu zanguni, nisiwachoche sana. Vita inazidi kunoga na sisi tutaendelea kuwashindilia kwa sababu makosa wameyafanya wao wenyewe kwenda kuokota okota wachezaji. Kwa mchezaji mmoja wameokota, sisi tulimfukuza huyo mchezaji, tulimuona kiwango chake hakitoshi, hayuko serious na kazi, tukamfukuza. Akaenda Libya. Sasa kama kuna mtu atatuletea mizinguo, kamanda yuko hapa, tunamlaza hapo, na leo ni Ijumaa, tunamtoa Jumatatu. Nchi tumeikamata, usiondoke baba, wapo hapo wanatuvizia. Kinengeneka tu hapo hapo, wache tumalize maneno yetu. Kuna mchezaji sisi tulimfukuza, tulimuona hawezi kutusaidia. Baada ya kufanya tathmini yetu ya kitaalamu, tukasema huyu hawezi kutusaidia, kiwango chake kipo chini sana kulingana na mahitaji ya Simba Sports Club. Tukamfukuza, akaenda Libya, akakaa miezi 4 na wenyewe akamfukuza, akarudi Tanzania hapa, mambo yakawa magumu, akawa ameshaacha mpira, amejiunga na Bende FM Academia, aende akaimbe na Wakongo wenzie, wao wakaenda wakamwokota. Sasa mchezaji wa namna hiyo aje kushindana na Simba Sports Club,
Haiwezekani.
mchezaji ambaye alishaacha na kucheza mpira, niye mkaenda kumchukua kwa sababu tu ni wa bei rahisi, uje ushindane na Simba Sports Club ambaye usajili wake ni wa bilioni 7, hapo hujamweka Mpanzu.
Wakikaribisha
Mwaka huu ndugu zanguni ni mwaka wa tabu kwa ndugu zetu, na sisi hatutawaacha salama.
Yanga,
Niwaambie tu kazi inaendelea, yaani ligi imesimama, lakini kazi kwa Simba Sports Club bado inaendelea. Na washukuru Mungu kuna break ya FIFA.
Wananchi wakimuita
Laiti kama weekend hii tungecheza mchezo mwingine wa ligi wangeenda kupoteza tena. Washukuru Mungu mno, kuna break ya FIFA, wapate muda wa kujiuliza hapa. Laiti kama tungecheza weekend hii alikuwa anapasuka nyingine tena. Mmechelewa wapi na nyinyi mmekosa uhondo? Lete hiyo Ayo TV weka hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuko pazuri sana. Timu yetu inatia matumaini makubwa, lakini narudia tena kusisitiza ya kwamba tusibweteke, tusijidanganya kwamba tumeshamaliza kazi.
Tangawizi weka kigoma.
Anakwenda kujipanga, atarudi tena. Akirudi tunampa nyingine za kichwa, lakini lazima tujiandae kweli kweli. Jana Azam Complex hizi za ndani kabisa, Batsugwe walikuwa wanavizia wampige meneja uwanja wa Azam Complex. Yeah. Jana walikuwa wanamvizia meneja wa Azam Complex wampige kwa sababu alivujisha video za Yanga wakiwa wanaroga, na akavujisha video za mashindano ambayo walikuwa wanadungana katika vyumba vyao. Kwa hiyo ikawakera, wakawa wanataka kumpiga meneja uwanja. Meneja ikabidi aondoke mapema uwanjani ili kunusuru maisha yake. Sasa basi, niwaambie Azam FC, tunafahamu wao wamechagua kuwa wastaarabu, lakini niwaambie Wanapaswa kusimama imara. Ule ni uwanja wao, asitokee mtu akaja kuwapangia nini cha kufanya. Wanapaswa kupambana nao, wanapaswa kudhibiti vitendo vyote vya kiovu, kwa sababu wana haki na ule uwanja. Wao ndo wanajua thamani ya ule uwanja, wao ndo wanajua uwekezaji wa ule uwanja. Kwa asitokee mtu ambaye hana kwao akataka kuja kuwafanyia vurugu katika uwanja wao, na wasiogope kufichua uovu wowote unaofanywa katika uwanja wao. Sisi Simba Sports Club tuko nyuma yao kuwapambania, kuwasaidia, kuhakikisha kwamba mambo yote ya kijingajinga yanakwenda hadharani. Meneja simama imara, mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Popat simama imara. Sisi tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba haki yenu katika uwanja wenu mnaipata pasina kubughudhiwa. Waacheni wacheze mechi zao, msiwabugudhi, lakini wakitaka kuvuka mipaka simameni imara kama wenye uwanja, wasifanye mambo yao ya hovyo. Kama wanataka kufanya mambo yao ya kijingajinga, waende pale bwawani kwao Kaunda, waende wakafanye mambo yao Azam Complex, waende wakacheze mechi. Na sasa hivi jicho letu litakuwa ni Azam Complex kuhakikisha kwamba mechi zote wanazocheza wanafanya vitendo vya kiungwana, wanafanya vitendo vya maana, ili Azam Complex iendelee kudumu na kudumu. Moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kutunzwa sana ni pamoja na uwanja Azam Complex. Kwa hiyo wahuni wahuni hatutawaachia. Sisi ndio wenye hii nchi na sisi ndio wenye mpira wa hii nchi. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba Azam Complex inasimama na inatenda haki kwa kila mtu.